Kuliko kuendelea kukaa hapa mtaani na kuzurura zurura hivi sio jambo zuri. Na isitoshe wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Unahitaji kusaidiwa, lakini pia kupata maisha kama wanapata watu wengine. Twende.
Hapana, kwa sasa siwezi nikamwamini mtu yoyote yule. Niache, nimeridhika mwenyewe na haya maisha yangu.
Chiku, kwa machache ulionielezea kiukweli yamenigusa. Lakini pia swala la wewe kukataa kwenda nyumbani kwangu unakosea. Kwa sababu mimi lengo langu ni zuri tu na ni lengo jema. Lakini kabla tujaondoka na kwenda nyumbani kwangu, unaweza ukanielezea tena kwa ufupi ili nifahamu ni nini kiliendelea kwa undani zaidi baina yako wewe na huyo mama yako mdogo.
Nakwambia hii mara ya mwisho, na baada hapo naomba uondoke. Sitaki unisumbue tena, naomba uniache.
Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Aliyewaza kuwa nyumba iwe na kuta nne alikuwa na maana yake. Hakuishia hapo, akawaza kuwe na milango pamoja na madirisha. Hivyo basi, nataka nikwambie kitu. Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu.
Dada yangu, unazungumza vitu vingi lakini sijaelewa hasa maana yako ni ipi. Mimi nakuomba tu tumia lugha ambayo ni rahisi ili niweze kukuelewa, kwa sababu ninavyozunguka zunguka hivi nashindwa kupata ujumbe wa kile ambacho unatarajia kuniambia mimi.
Sawa, ngoja nikwambie na unisikilize kwa makini. Yule mtoto unayetaka kumsaidia au unayemsaidia ni mtoto wa dadangu mimi. Hivyo basi, naomba uishie hapo hapo. Sitaki umsaidie yule mtoto. Humjui alikotokea. Sawa? Nahisi utakuwa umenielewa. Kuingilia tu mambo ya watu. Chiku, nimekubembeleza sana na nimekulambalamba sana tu, lakini hukutaka kuelewa ninachokitaka mimi. Hivyo basi, leo nakukabidhi mikoba yangu. Iwe unataka au hautaki, nitakukabidhi hivyo hivyo. Na hapa tulipo ni njiani, nakutaka uwe mtulivu. Na hiyo mikoba haiko mbali sana, bali ni hiko kitu ulichokikalia. Fumba macho yako ili niweze kufanya ibada ya kukabidhi hiyo mikoba yangu. Hivi huyu mtoto ananitaka nini? Anijui vizuri eh?
Sele, naomba nikuulize kitu kama hutojali. Hivi sasa hivi wewe umepatwa na nini? Maana naona kabisa hutimizi lengo letu. Una shida gani? Na kipi kinachokusumbua zaidi?
Mke wangu, sijui hata nianzie wapi kukueleza, lakini hamna cha zaidi. Yaani kiukweli nimejikuta naingiwa na moyo wa imani kuhusiana na yule binti ambaye nilikuelezea habari zake. Yaani leo nimeshindwa kabisa kufanya kazi zangu, ikabidi niende kumtafuta. Na lengo langu lilikuwa zuri, ili kujua anaendeleaje nimsaidie, lakini niliyokutana nayo huko kiukweli anatisha sana. Hapa cha msingi tusimwage mtama kwenye kuku wengi. Twende nyumbani, nitakuelezea kila kitu ambacho kimenitokea.
Da, kwani mimi nimemfanya nini mama mdogo? Ama kweli nimeamini dhahabu haiwezi kuwa dhahabu bila kupitishwa kwenye moto. Lakini mbona moto unaopitishwa mimi ni mkubwa sana, haulingani kabisa na mwili wangu. E Mungu Baba wa mbinguni, kama kuna sehemu nimekukosea, nisamehe mimi mtoto wako.
Mke wangu, unayemwona hapo pembeni amekaa ni yule mtoto ambaye nimekuambia kwamba nimekutana naye akawa na matatizo na akanielezea matatizo yake yote. Inavyoonekana huyu mtoto hana ndugu wala hana sehemu ya kuishi. Sasa mke wangu, unaonaje kama tukimchukua na kwenda kukaa naye pale nyumbani kwetu?
Sele, tulikuwa tunatembea vizuri tu bila kupishana kauli, lakini hapa naona tunaenda kugombana sasa hivi. Sele, naomba nikuulize kitu. Kama wazazi wako wameshindwa kumlea, wewe ni nani utaweza? Kiufupi mimi huyo mtoto simtaki nyumbani kwangu. Muache apambane na matatizo yake. Tena sitaki kupoteza muda, naomba tuondoke nyumbani.
Nisikilize mke wangu, acha kuwa na roho mbaya. Hivi unapata ujasiri gani kuzungumza maneno mazito unamsema mtu wakati yupo hapa anasikia? Hivi ni ubinadamu kweli huo? Cheupe, huyu mtoto hujui kama atakuja kukusaidia mbeleni, na kwenye maisha kesho ni fumbo, huwezi jua ni nani atakaye kusaidia. Mimi nakusihi mke wangu, tumchukue tu huyu mtoto twende naye kibinadamu tu.
Sele,
Dada, umefikaje hapa mlangoni? Ina maana wakati sisi tunatembea njiani, wewe ulikuwa unatufuata kinyume nyume, au? Umefikaje sasa hapa mlangoni?
nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hiki ulichokianzisha mimi naenda kukimalizia.
Mama mdogo, mimi naomba unisamehe kuhusu swala la kanisani, kuhusu shule. Mimi vyote hivyo nimesamehe mama mdogo, ila ninachokuomba, naomba tu nauli niweze kurudi nyumbani. Nakuomba mama mdogo.
Hivi zimekuenea kweli wewe? Eh? Nakuuliza wewe. Una akili timamu? Nani mamako mdogo? Nani mamako mdogo wewe unayemuita hapa? Kitu usichokijua. Toka ulivyokimbia pale kwenye matambiko, nimeshavua undugu mimi na wewe. Na kingine ambacho kijui wewe, kuanzia sasa tunavyoongea hapa, nyumbani kwangu sikutaki. Utajua kwa kwenda kuishi wewe. Wewe si hutaki kufuata masharti yangu, utajua kwa kwenda. Sina undugu na wewe.
Mwadawa, hivi kwa nini unapenda kunisumbua jamani? Eh? Mimi nimeenda mpaka pale nilikokuacha, sijakukuta. Nahangaika kukutafuta, kumbe wewe upo tu hapa umekaa. Kwa hiyo maumivu ya tumbo ndo yamepoa au?
Kisado, kwanza samahani kwa usumbufu. Ni kweli nimetoka pale, nikaamua bora nijisogeze, kwa sababu kuna muda fulani watu walikuwa wanapita sana pale, nikahisi tu watakuwa wananifikiria vibaya ukilinganisha na mavazi niliyovaa.
Basi sawa Mwadawa, tuachane na hayo yote. Sasa hapa tunafanyaje? Maana nimekutana na Cheupe huko anazurura na sijui nani kamwachilia. Kifupi, Cheupe yuko huru.
Unasemaje Kisado? Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha hivi, kule ulikomweka Cheupe kwa sasa hayupo, yupo mtaani kama raia wengine. Hivyo basi, huo ndio ukweli, hauwezi kupingana nao.
Sasa Chiku, naomba unisikilize kidogo, japokuwa umechoka, ila nivumilie. Kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi na mimi hapa, lakini hatutokuwa peke yetu tu, kuna mwingine naye naishi naye hapa, maana yake tutakuwa watatu. Kama haitoshi, kuna jambo la msingi sana nataka niligusie. Jisikie huru, ona kama upo nyumbani kwenu, usijihisi kwamba unakaa kwa watu baki. Chukulia kama unakaa na ndugu zako. Ehe, na kitu kingine ambacho nimekinoti kwenye mazungumzo yako ni kuhusiana na swala la wewe kwenda kwenye nyumba za ibada, nikimaanisha kanisani. Hapa kuwa huru, kwa sababu sisi ni Watanzania, kila mtu ana haki na wajibu wa kuabudu pale ambapo yeye anaamini. Kwa hiyo kuwa huru. Sawa? Haya, karibu ndani.
Mwadawa, vipi tena ndugu yangu? Umeamrisha tushuke hapa sasa hivi eh? Tumezurura leo vya kutosha, tutakiwa twende nyumbani tukapumzike. Kuna nini tena jamani hapa?
Kisado, nisikilize. Tukiendelea kufatana fatana hivi, basi tunaweza tukafa kifo kibaya sana. Hivyo basi, Kwa sasa najihisi vizuri. Unaweza ukaenda nyumbani na mimi nikaenda nyumbani kwangu, ili tukapange mpango mwingine. Huenda kuna adui zetu wanataka kutufanyia vitu vibaya. Unaweza ukaenda.
Basi sawa, hilo halina shida.
Mwadawa, pole sana. Naona unahangaika kutaka kujinasua kutoka kwenye matatizo. Hilo haliwezekani. Yaani kiufupi, hilo sahau. Hakuna namna ambayo utatoka kwenye shida ambayo nimekupelekea. Yaani kiufupi, umeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Ni mwendo wa kupelekewa moto tu. Shika kitu hicho. Mwadawa.
Wewe binti mdogo, umepata wapi ujasiri wa kuingia ndani kwa mtu tena bila ridhaa yake? Bila shaka wewe ni mwizi eh? Haya, naomba iko kikapu ulichoiba.
Hapana, mimi hapa nimeletwa na Uncle Kisauti, na hapa unaponiona ameniomba niende hapo madukani nikamnunulie chumvi ya mawe, ana kazi nayo.
Ah, basi sawa mdogo wangu, mimi naomba unisamee tu, lakini sikukusudia kuongea hivi. Na kingine, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba usimwambie Kisauti kama nilikwambia wewe mwizi. Hivyo unaweza ukaenda ili uwahi kurudi.
Leo kweli nimeamini za mwizi ni 40, lakini za mchawi hazina idadi kamili. Mwadawa, siku yako imefika. Lazima ulipe kwa yote ambayo umenifanyia. Siwezi kukuacha. Yaani lazima nikurudishe mchangani ulipotokea. Acha nisipoteze muda, niende nikamfanyie huyo mjinga kile anachostahili.